E bwana mwanamichezo, ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama bado hujaungana na familia ya wanamichezo, basi ni kusihi usubscribe usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokuwekea. Hatua ya robo fainali mkondo wa pili imetamatika salama, wawakilishi wetu wawili Simba na Yanga wakiondoshwa katika mashindano haya. Simba akikubali kichapo cha bao 2-0 kule Cairo nchini Misri, lakini pia Dar es Salaam Yanga Africa haikubali kichapo cha kutolewa kwa matuta kwa maana ya penalty ambazo zilipigwa baada ya kutamatika kwa dakika 90 mchezo bila ya kuwa na matokeo ya kufungana, hivyo Yanga kutolewa kwa mikwaju ya penalty. Mchezo wa Simba dhidi ya Al Ahly uliopigwa katika dimba la Cairo International Stadium, mchezo ambao ulikuwa na hisia kubwa, lakini Simba ni mchezo ambao walicheza kwa kiwango cha chini kabisa. Jemedari Saidi anasema Simba imetoka kinyonge kuliko wakati wote. CAF Champions League robo finali Simba ilitolewa na TP Mazembe, lakini pia ilitolewa na Kaizer Chiefs. Simba akatolewa na Wydad, akatolewa tena na Ahly. Simba tena akatolewa na Orlando Pirates, lakini pia akatolewa na Al Ahly katika mchezo ambao ulitamatika kwa bao 2-2 nyumbani, lakini pia ugenini kwa maana ya Cairo International Stadium, mchezo ukatamatika kwa bao 1-1 katika yale mashindano ya African Football League. Simba hii ndiyo imepata matokeo ya hovyo na kuonyesha unyonge mkubwa sana. Kuna mahala kuna tatizo na hamtaki kusema, lakini mkumbuke mficha uchi hazai, manake kwamba ili uzae lazima watu wauone uchi wako, vinginevyo ukijibana bana ukawa unauona mwenyewe peke yako ndani hutozaa kamwe. Mficha malazi kifo kitamuumbua. Kama unaumwa na usemi, unaugulia kimya kimya ndani, utakufa. Ndio tutakuja tutajua ulikuwa mgonjwa wa kaswende etc etc. Kumbukeni katika siku za karibuni kumekuwa na maneno maneno sana, mengine huwa yanaanzia kwa tajiri pia na kutengeneza tension isiyo na maana miongoni mwenu. Kila mwenye karibu na jambo kubwa la klabu kitazaliwa kitu cha binafsi kujaribu kufifisha hilo. Inatokea kwa bahati mbaya. Dunia imebadilika, viongozi mnaongoza watu katika kipindi kigumu ambapo uelewa hadi wa mpira wenyewe umekuwa mkubwa miongoni mwa mashabiki wa mpira wa Kitanzania, na uwezi kuwaongopea kindondocha, watakukataa. Kuna wakati Yanga walitakiwa kujifunza kwenu, ila sasa Simba mnapaswa kujifunza kwa Yanga, na hili halina ubaya, maisha ni mzunguko wazee. Performance ya Young Africans CAF Champions League msimu, CAF Federation Cup msimu uliopita na CAF Champions League msimu huu is not for much better than yours ever, but there is a lesson to learn. Misimu mitatu ya ligi ya ndani ndo kabisa wamewazidi mbali. Learn from the Reds. CAF Champions League, CAF Federation Cup mlisema walikuwa wanakutana na timu mbovu mashindano madogo. Msimu huu CAF Champions League wameingia kwa alama ndogo robo finali, ila ukweli ni kwamba mechi ya Mamelodi imetoa somo tofauti na kubwa ambalo mnapaswa kuchukua notes. Au ni maneno ya Jemedari Saidi akiwachana Simba Sports Club kwamba ndo timu imetolewa hovyo na kucheza kwa kiwango ambacho ni cha chini kabisa, hivyo wanatakiwa kukaa chini na kuweza kujifunza mambo mengi kutoka kwa Young Africans. Kumbuko Yanga katolewa katika mashindano haya kwa penalty, hivyo kuondolewa na Mamelodi Sundowns, lakini Yanga ni timu ambayo imecheza vyema mashindano yake. Hivyo Simba wanatakiwa kujifunza kwa Young Africans ili kuhakikisha wanafanya vizuri katika mashindano haya ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Jemedari anaendelea kuongeza na kusema mficha uchi hazai, hivyo wakiendelea kuficha madhaifu walionayo basi huenda mambo mazito yakawakuta mbeleni. Tuandikie kwenye upande wa comment kiwango cha Simba. Yanga pia kaonewa kule South Africa Kusini. Nini hasa umekiona katika mechi hizi mbili, wawakilishi wetu wawili wakitolewa katika mashindano makubwa ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika? Tuandikie kwenye upande wa comment, lakini pia kama bado hujasubscribe basi nikusii usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapo kusogezea.